Mambo vipi mtazamaji wa chaneli yako pendwa habari za michezo na burudani, wa saa kupeana zile tipsi za kimichezo ambazo zimegonga vichwa vya habari za michezo kitaifa pamoja na kimataifa, basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, ambapo kila siku, kila saa na kila dakika basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani ili usipitwe na habari zetu. Basi nakuomba ufanye kitu kimoja tu, yani usubscribe, utakuwa umejisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani ambayo itakupatia habari zetu moto moto za kimichezo kila siku, kila saa na kila dakika. Ukijisajili tu basi utakuwa ukisubscribe utakuwa umejisajili moja kwa moja na chaneli ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. E bwana, leo nataka nikupe tips kuelekea dabi ya Kariakoo Simba na Yanga, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Simba watashuka katika dimba la Benjamin Mkapa hilo kuwaalika masimu wao Dar es Salaam Yanga African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC. Kumbuka ndo mchezo wa kwanza wa msimu huu wa 24 na 25 Simba na Yanga kukutana katika ligi ya msimu huu, ambapo Simba wamekutana katika msimu huu pia wamekutana mara moja katika ngao ya jamii na Dar es Salaam Yanga African kufanikiwa kushinda kwa mchezo kwa bao 1-0, goli la Maxi Nzengeli. Hivyo ni mchezo wa kwanza katika msimu huu wa 24 na 25 wa ligi ambapo miamba hii miwili ya Tanzania Simba na Yanga wanakutana. Hivyo nini ambacho kinakwenda kutokea siku ya Jumapili majira ya saa 11 kamili katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Niweze kukupa tu tips kutoka kwa timu zote mbili, nikianza na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambapo wamecheza michezo minne mitano ya ligi na kushinda michezo minne na kutoka sare mchezo mmoja dhidi ya Coastal Union kwa mabao 2-2, huku Dar es Salaam Yanga African wao wakicheza michezo minne na kushinda michezo yote minne. Hivyo ni timu zinakutana zikiwa na kumbukumbu nzuri na mbaya katika michezo yao ya mwisho, huku Simba wakikutana Dar es Salaam Yanga African wakiwa na kumbukumbu si nzuri kidogo katika mchezo wa mwisho wa ligi ambapo walitoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya Coastal Union, huku Dar es Salaam Yanga African akishinda michezo yake yote minne pasipo kupata sare hata moja. Hivyo zinakutana timu mbili ambazo Simba wakiwa na kumbukumbu si nzuri kidogo katika mchezo wa mwisho wa ligi wa sare na Coastal Union, huku Dar es Salaam Yanga African yeye hana sare hata moja na ameshinda michezo yake yote minne. Cha hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ukiangalia katika mchezo ambao Simba na Yanga wamecheza katika ngao ya jamii, Simba walifanikiwa walikwenda kupoteza huo mchezo na Dar es Salaam Yanga Africa alishinda huo mchezo. Hivyo Simba wanaingia na kumbukumbu mbaya katika mchezo wa mwisho dhidi ya Dar es Salaam Yanga African ambao walikutana katika ngao ya jamii, Simba akipotea ama akipoteza kwa goli 1-0, goli la Maxi Nzengeli katika upande wa Dar es Salaam Yanga African na Yanga kutoa ubingwa wa ngao ya jamii. Hivyo ni jambo la pili ambalo linapelekea dabi kuwa ngumu na dabi kuwa katika hali ambayo haitabiriki. Ni matokeo yao ya timu zote mbili, matokeo ya mwisho kukutana, ambapo Simba alipoteza mchezo huo katika ngao ya jamii dhidi ya Dar es Salaam Yanga African. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo litapelekea dabi hii ya Kariakoo kuwa ngumu na isitabirike ni Simba kutokukubali kupoteza kwa mara ya pili mfululizo, ambapo kama nilivyokuambia, Simba wanaingia na kumbukumbu mbaya kupoteza mchezo wa mwisho. Hivyo ni mchezo ambao Simba watahakikisha kwamba wanapata matokeo katika mchezo huo na kuweza kuondoa uteja wa pili mfululizo dhidi ya masimu wao hao Dar es Salaam Young African. Hivyo mchezo utachagizwa pia na ugumu kutokana na mchezo wa mwisho ambao Simba na Yanga wamekutana, Simba wakipoteza, na hivyo wataingia katika mchezo huo wakisha kwamba hawarudii makosa yaliyotokea katika mchezo wa Ngao ya Jamii ambapo Simba walipoteza mchezo huo. Kwa upande wa Dar es Salaam Young African, wao wanaingia wakiwa na kumbukumbu nzuri katika mchezo wa mwisho ambao wamekutana na mnyama ama masimu wao hao wekundu wa Msimbazi Simba, Yanga wakishinda kwa bao 1-0 katika mchezo wa Ngao ya Jamii. Hivyo Yanga ataingia pia kwa kuendeleza rekodi yake ya kuendelea kumchapa mnyama ama kumfunga Simba. Hivyo ni moja kati ya sababu ambazo zitapelekea dabi ya Kariakoo kuwa ngumu, kwa sababu Dar es Salaam Young African wataendelea kumaintain ile hali yao ya kutopoteza na kuendelea kushinda michezo yao wanaokutana na Simba ama masimu wao Simba, na huku Simba wao pia wakiingia katika mchezo huo wakisema kwamba hatukubali kuweza kufungwa michezo miwili mfululizo. Hilo ndo sababu ya nne ambayo inapelekea dabi ya Kariakoo ya siku ya Jumapili kuwa ngumu na kutotabirika. Kitu kingine ambacho sababu ya tano ambayo inapelekea dabi ya Kariakoo kuwa ngumu na kutotabirika ni kwamba vikosi vyote vinakutana ambavyo hakuna mabadiliko makubwa katika vikosi hivyo, lakini kwa upande wa Simba wana advantage ya mchezaji mmoja ambaye ni Christian Lionel Messi Ateba ambaye ameongezeka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ateba hakuwepo katika mchezo wa awali katika Ngao ya Jamii, hivyo Simba wanakwenda kunufaika na ongezeko la mchezaji mpya Christian Lionel Ateba ambaye tayari amesha kliki na kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kocha Fadlu Davids. Hivyo Simba wananufaika kuwa na sura mpya katika dabi hiyo ya Kariakoo ya siku ya Jumamosi, ambaye ni Christian Lionel Ateba ambaye hakuwepo katika mchezo wa kwanza wa Ngao ya Jamii. Hivyo ukiangalia advantage ambayo Simba wanaipata juu ya Christian Lionel Ateba ambaye tayari ameshaonyesha uwezo mkubwa katika michezo ambayo ameichezea klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba toka jiunge rasmi na kikosi hicho wekundu wa Msimbazi Simba. Ameweza kufunga zaidi ya magoli 4 katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo ni advantage kubwa ama ni faida kubwa kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuingia kwenye dabi wakiwa na mchezaji kama Christian Lionel Ateba ambaye ameonyesha uwezo mkubwa katika michezo ambayo tayari amechezea klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku akiwa ndiye kinara wa magoli katika ile nafasi ya ushambuliaji katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, huku hivyo Simba wanaingia wakiwa na advantage ya mchezaji ambaye hakuwepo katika mchezo wa mwisho ambao wamekutana na Dar es Salaam Young African. Hiyo ni advantage kwa upande wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambayo wataingia nayo katika mchezo wa Jumamosi. Kwa upande wa Dar es Salaam Young African, kikosi chao wao hawana mabadiliko yoyote ama hawana sura mpya yoyote ambayo itakwenda kushiriki katika mchezo huo wa Jumamosi, na hivyo wao wataingia kuhakikisha kwamba wanamfanyia marking Christian Lionel Ateba ambaye amekuwa mshambuliaji hatari kabisa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Huo ni ugumu mmojawapo ambao unapelekea dabi ya Kariakoo kuwa na attention kubwa kwa pande zote mbili. Simba wanaingia katika mchezo huo wakiwa kama underdog kutokana na mchezo wa mwisho kupoteza, na huku Dar es Salaam Young African wanaingia kama giant katika mchezo huo kwa sababu walishinda mchezo wa mwisho dhidi ya Simba. Basi kwa takwimu hizo basi za kuonyesha kwamba ni mchezo Ambao utakuwa mgumu wa aina yake kutokana na pande zote mbili katika mchezo wa mwisho pamoja na statistics hizo ambazo nimekupa msikilizaji wa channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Basi hayo ndio nimeona nikufahamishe wewe mtazamaji wa channel yako hii pendwa habari za michezo na burudani kuelekea mchezo huo wa darby ya Kariakoo. Mambo kadha wa kadha tayari nimesha kueleza hapo juu ya ugumu na wa mchezo huu ambapo Simba na Yanga wanapokutana basi huwa kunakuwa na statistics ambazo nimekupa kuelekea mchezo husika wa Jumamosi. Simba wanaingia kama underdog kwa sababu walishapoteza mchezo wa mwisho, na huku Dar es Salaam Yanga African wanaingia kama giant katika mchezo huo kwa sababu walishinda mchezo wa mwisho. Basi sababu kibao ambazo zinapelekea mchezo huu kuwa mgumu nimesha kueleza hapo awali. Kama huja subscribe, basi nakuomba ingia gusa neno subscribe, utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tadondosha humu ndani, basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo kama tu utakuwa umesubscribe. Basi subscribe ili ujisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani.